Mpanzu juzi nani, kwa maana jana Patrick Rimams kasema siku mbili hizo atajiunga na timu pale Zanzibar. Sasa wanauliza Mpanzu, mashabiki wa Simba wanapenda kujipa pressure yenyewe.
Nazidi kuambia Mpanzu haendi kokote.
Lakini kumuulizia ni jambo la msingi, kwa sababu
Kumuulizia ni jambo la msingi.
Mpanzu haendi popote.
huyo ni mchezaji muhimu kwenye timu, alafu karibu kila akipata ruhusa yeye lazima achelewe kurejea.
Hivi kwa nini?
Sasa kwani hapa amechelewa?
Kwa nini anakuwa
Patrick Wemamo jana ametoa ripoti kwamba ni wachezaji watakaojiunga na kambi siku mbili zinazokuja.
Sasa mbona wenzake washafika, kwa nini awe yeye kila siku?
Kuchelewa kambini mara nyingi inakuwa ni issue za ruhusa. Mchezaji ina maana na ruhusa mpaka meneja wa timu ametolea ripoti kwamba watachelewa.
Nakwambia mashabiki, sawa, vyovyote vile awe na ruhusa asiwe na ruhusa, ni jambo ambalo sio zuri. Sababu msimu huyu kwa mfano,
Sasa kama sasa Nsajigwa kama ana changamoto ambazo zilikuwa zinahitaji achelewe.
sawa, dirisha dogo, dirisha kubwa lilikuwa na changamoto gani?
Dirisha kubwa ilikuwa story tofauti na hii, lakini hii hapa meneja ametoa ripoti kwamba huyu mtu anachelewa kambini siku mbili.
Sawa. Sasa watu utaka meneja aseme ametoroka labda au amechelewa, lazima atetee.
Sasa kwa nini tuamini kwamba meneja amedanganya?
Sijasema amedanganya mimi.
Ndio hiyo tuamini alichokizungumza kwamba Mpanzu na Jean Charles, na sio Mpanzu peke yake, ni Mpanzu na Jean Charles.
Na mimi sio kwamba nakataa, sio kwamba mimi sikubaliani na meneja na kipinga au nakikataa, lakini ukiona huyo mchezaji karibu kila wakipata likizo yeye peke yake ndo anakuwa na excuse, aidha kaomba ruhusa au hajaomba.
Mbona yuko na Jean Charles sasa hivi?
Jesi mara moja, lakini yeye zaidi ya mara moja, si ndo zaidi ya mara moja, mara mbili, maana ndo wingi.
Ni mara mbili, sema ni mara mbili tu. Ya dirisha kubwa na hili.
Kwa nini awe yeye kila siku?
Dirisha kubwa kulikuwa kuna issue yake ya usajili, dirisha hili sio issue ya usajili.
Sasa moja ya kitu ambacho
Dirisha hili ina maana timu ina taarifa mchezaji yuko wapi, atachelewa.
kilimfanya huyo Mpanzu aperform vibaya mojawapo ni kuchelewa kambini
Okay. Na hajashuka kiwango ila kwa kuwa alikuwa hajafanya mazoezi sawa na wenzake.
kwenye wakati, ndio vilichangia vyote hivyo. Ndio maana mwanzo kulikuwa na issue za fitness, kwa sababu amekuja kuingia kambini pindi watu wenzake wameshaanza mazoezi muda mrefu. Sasa hizi unaambiwa tena hayupo, mara sio atakuja baada ya siku mbili, baada ya siku ngapi. Vyovyote vile, hiyo ameomba ruhusa au hajaomba ruhusa. Lakini kwa nini kila siku wewe unakuwa na excuse? Kwa nini wewe kila siku? Hii jambo halijakaa sawa.
Kwa hiyo hujapenda Mpanzu kuchelewa.
Sasa sijapenda. Yaani kwa nini kila siku wewe yeye?
Ndio hizo changamoto za kifamilia labda.
Kwa wenzake wengine hawana changamoto, yeye peke yake ana changamoto kila siku.
Sasa kwani matatizo yanagonga hodi Nsajigwa? Kwa hiyo unataka matatizo ya mgonge hodi, ya mgonge hodi ya Maema, ya mgonge hodi nani?
Hapana. Lakini kitu kikuwa kinajirejea zaidi ya mara moja kila siku unakuwa wewe tu. Hakuna jambo.
Huyu sasa hivi Mpanzu ana ruhusa maalum na klabu ya kuchelewa, na yawezekana sometimes isiwe hata kuna muda isiwe hata ruhusa ya matatizo.
Basi haina shida.
Mfano mzuri, mtu kama Kratos. Kratos haiko camp ya Singida na ruhusa ya Kratos kutoka camp inaeleweka. Kwa hiyo kuna muda mchezaji unaweza ukapewa mapumziko na timu kwamba bwana yeye, kwa wale master players kuna treatment tofauti.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano kuna baadhi ya game za Asian Cup zile za kombe la kabingwa Asia, Ronaldo asafiri na timu. Yaani kuna namna ya kutreat star players. Kwa mfano hii mara ngapi tumeona hii mapinduzi ya wachezaji nyota wasafiri na timu.
Sasa hiyo Ronaldo unaisema haipo kwenye mazingira sawa na issue ni kwamba ambacho kwa mfano labda nikupe mfano mzuri kwa nini wao watu mashabiki pia wanauliza.
Ya issue siongelea mazingira. Yaani nimekuongelea mfano wa treatment za wachezaji.
Ingetokea leo hii labda Pacome.
Na amejibu hapa, anasema dada yangu anauliza kwa sababu yeye ni mchezaji muhimu kwetu. Dada, mimi naitwa Shabani kutoka Mueda, Mozambiki, ni mshabiki wa Simba damdam.
Kwa mfano ingetokea bani Yanga labda Pacome hayupo, alafu naambiwa atakuja baada ya siku mbili. Inawezekana mashabiki yangu wasingekuwa na kelele sana kwa sababu wanajua ni mchezaji ambaye hana tabia hizo, lakini pia timu yao imetulia hivi sasa. Haina shida nyingi za kiufundi. Hawa Simba hawajatulia. Hii miezi mitatu si minne iliyopita makocha zaidi ya wanne wamepita hapa. Ni timu ambayo kiufundi haijatulia, timu ambayo inaonekana kuna muda wachezaji wengi wameshuka viwango na wao walioshuka viwango wanaozungumzwa, Mpanzu yupo. Kwa hiyo kwenye timu ambayo ina shida nyingi kiasi hicho, na yule mchezaji ambaye amechelewa ni miongoni mwa watu ambao wana shida. Ikifika wakati wenzake wameingia kambini, mwalimu ni mpya, yeye unaambiwa atakuja baada ya muda fulani, lazima watu wawe na hofu. Lakini kwa timu iko fresh, haina hizo shida, usingewa na hofu kiasi kubwa.
Sasa hata hivyo Simba Camp ana siku ya pili. Leo ni siku ya pili kwenye issue ya mazoezi.
Siku ya jana sasa wameshafanya mazoezi siku mbili hapa Dar es Salaam.
Yes. Yes, kwa mfano jana walifanya mazoezi segment mbili, session mbili.
Ile ya nne
Na leo it means ya jana ya Zanzibar na leo ni session nyingine mbili. Yes, kwa hiyo kuna session nne hapa. Katika hizo session nne mchezaji akichelewa bado ana session kadhaa ambazo anaweza akarecover.
na hapo hakuna uhakika.
Session nne sio nyingi kwa sababu katika hizo nne ile ya mbili zilifanyika Dar es Salaam, tena mbili zilifanyika siku moja. Kwa hiyo session za mazoezi ni tatu.
Ano, ni siku mbili tofauti. Siku mbili tofauti. Na kingine sasa hapo hapo bado hakuna uhakika hizo siku mbili kama kweli atatokea.
Mpanzu ataingia kambini Simba na Mpanzu haendi timu yoyote, kwa hiyo msiwe mna hofu.
Mimi sijasema kwamba anaondoka Yanga.
Msiwe mna hofu wana Simba.
Yani sio kwamba labda nawatisha kwamba labda Mpanzu ataondoka.
Mwana Simba Nsajigwa usiwe na hofu.
Simtishi mtu. Lakini hakuna uhakika hizo siku mbili kwamba huyo Mpanzu atakuwa yupo Zanzibar.
Tumwamini meneja.
Yaani tumwamini meneja aliyesema siku mbili.
Na hoja yangu ya msingi mimi, hii timu haijasettle kwenye masuala ya kiufundi na mwalimu mpya. Kwa mwalimu
Sawa,
Na
anawahitaji wachezaji wote wawepo kwa sababu pia ni
tutajiunga.
twende
Sasa kama ni hivyo wale walio
mwalimu mpya.
tukamsikie.
AFCON je?
Sasa sio sababu za msingi.
Na huyu Mpanzu ya msingi amepewa ruhusa na timu.
Sawa, twende tukamsikie kocha mwenyewe Steve Barker anazungumzaje kuhusiana na wachezaji wake, na wakati huo huo ambapo anaanza rasmi kucheza mechi za mashindano msimu huu wa mwaka 2025 2026. Wanasimba watarajie nini kutoka kwa kocha huyu na watarajie nini kutoka kwa kikosi chao? Kocha huyu hapa Steve Barker akiweza kuzungumza kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya kikosi cha Mlandege.
Yeah, first of all, thank you for all the welcoming that I've received since I've arrived in your beautiful country. It's an honor and a privilege to be here. Yes, most certainly looking forward to the match tomorrow. Preparations are going well. We've had some good training sessions since I've arrived with the team. So we prepared for the tournament. Wherever we play, we want to be competing to win cups. So our objective is to win the cup. But I do know that regardless of whoever you play, you have to respect the opponent. So we will respect our opponent that we are playing tomorrow, Mwembe Makumbi. But yeah, preparation's gone well. Looking forward to seeing the players in match situations. It's an opportunity for me to get to know the players better under sort of competitive surroundings. So I'm certainly looking forward to it. Yes, it's a perfect opportunity for me to arrive at the club and to be able to have a tournament, to be able to be in camp together as a team. It affords me the opportunity to get to know the players really well. It affords me the opportunity to have good, solid sort of training sessions. It affords the opportunity to see the players in a competitive environment. So I think that it's just come at a perfect time, a perfect opportunity to start building, not obviously our first objective as a cup, but there are other objectives that we are working toward in preparing the team for some big matches, especially in the Champions League. But I'm always a firm believer. It's, we know where we want to go to, and but it's about taking it one day at a time, one match at a time. And so our focus is on everyday training, improving the team and making the team stronger and making the team more competitive. And I think this cup is a really good opportunity for that growth to happen.
Haya, huyo ni kocha Steve Barker akiweza kuelezea mechi yao ya kesho dhidi ya kikosi cha Mwembe Makumbi. Lakini michuano ya Mapinduzi inaendelea hivi sasa pale visiwani Zanzibar, Azam dhidi ya Mlandege, dakika ni ya 5 ya mchezo, mambo bado ni 0-0. Amekiri kocha Steve Barker kwa maana atatumia michuano ya Mapinduzi kwanza kuwafahamu wachezaji wake vizuri, lakini kuzipanga session zake kuelekea katika mechi hizo za ligi ya mabingwa barani Afrika, huku pia akifurahia kuwepo katika taifa hili hapa zuri kabisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiki ambacho amekizungumza ndicho ambacho watu walikuwa kikiwaza tangu hapo awali, dhamira ya Simba kwenda kushiriki michuano hii.
Yeah, ni muda mzuri wa kocha kupata nafasi ya kukaa na wachezaji kwenye session rasmi za kimazoezi, lakini pia ni muda mzuri wa timu kupata mechi kadhaa ambazo mwalimu anaweza akafanya assessment yake vizuri ya kujua ni mchezaji gani ambaye anamfaa katika mbinu zake na labda yeye abadilike kwa kiwango kipi ili aweze akakidhi mahitaji ya timu kwa muda husika kulinganisha na kundi la wachezaji alionao. Kwa hiyo michuano ya Mapinduzi inaweza ikawa ni sehemu nzuri sana kwa sababu hata wangebaki Bunju, eventually Simba ilikuwa inahitaji mechi nyingi za kirafiki ambazo zingeweza kumpa mwalimu wanda mpana wa kulijua vyema kundi la wachezaji anaodili nao. Kwa hiyo kwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi it means tayari umo katikati ana almost mechi 4 guaranteed kama atafika mpaka final stage. Lakini iwapo hatofika hatua za juu kabisa finali, ana mechi mbili tu za makundi ambapo tuna expect Simba ataweza kucruise kwenye hili kundi kwenda hata hatua ya mtoano ambapo kuna mechi tatu ambazo anaweza akawa amezipata hapo, ambazo hizi mechi tatu zinaweza zikawa ni mechi rasmi za kumfanya awe na kikosi ambacho ama atengeneze ama awe ana picha ya wachezaji gani ambao anaweza akaanza kuwatumia katika michuano rasmi ya kimashindano pale ambapo itakuwa imerejea, tukianza na hiyo ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia ni room nzuri ya mwalimu kujua ni maeneo gani ambayo yatakuwa yanahitaji maboresho. Lakini pia ni room nzuri ya mwalimu kujua ni wachezaji gani ambao anaweza akaruhusu klabu ikawapa mkono wa kwaheri.
Ukilinganisha report ya kocha iliyopita, anaweza pia akawa anafanya tathmini kupitia hilo kujua ni wapi na wapi na wapi ambako Dimitri Pantev alisuggest kwamba timu inatakiwa iingie sokoni kufanya maboresho. Kwa hiyo lazima atakuwa akizingatia ripoti ya kocha iliyopita, yeye pia anafanya assessment yake, then mwisho wa siku anaweza akaja na conclusion nzuri, kwa sababu ndani anapata mazoezi yale ya uwanjani, lakini pia akitoka hapo anaenda kupata mazoezi ya kimechi, ambako huku sasa ni hizi mechi za kirafiki ambazo zinaweza zikawa zimegeuka za kwenye hii tournament. Hizi tournament za Mapinduzi ni tournament za kirafiki. Kwa hiyo unapata mechi za kirafiki zenye hadhi fulani ya kimashindano ambayo inaweza ikawa inakuonyesha kwamba okay, kumbe katika ladha ya kimashindano Joshua Mutale Budo ana react hivi katika ladha.
Yani why not isiwe mashindano rasmi? Kwa sababu unavyozungumza bingwa Mapinduzi anaondoka na milioni 150.
Issue sio fedha. Yaani issue ya kuitem kama ni mashindano rasmi au sio rasmi sio fedha. Mashindano rasmi ni yale ambayo yanaweza yakawa yani
Yanatumia muda mrefu.
tukiachana tu na muda mrefu, yani ni tournament fulani ambayo kwanza inakuwa rasmi kwenye kalenda, ipo, haibadiliki mara kwa mara. Ni tournament ambayo vigezo vya ushiriki vinajulikana. Hii ni tournament ambayo wastara unaweza ukasema mimi leo siji na hamna mtu atakaye kushikia bunduki. Hii ni tournament ambayo mtu anaweza akagonga hodi wakati makundi yashapangwa, jamani na mimi naitaka hii tournament. Mfano Mwembe Makumbi na TRA hazikuwepo kabisa kwenye orodha ya timu 8 za awali, lakini baadaye baada ya makundi kupangwa, mwisho wa siku wakagonga hodi na wakaruhusiwa kuingia. Kwa sababu gani? Ni tournament ambayo ni ya kirafiki yenye lengo la kuadhimisha sikukuu husika ambayo ipo katika serikali zetu. Kwa hiyo ni tournament ambayo hauwezi ukaitem kama michuano rasmi. Hii haina tofauti na michuano ya Muungano. Hizi sio tournament rasmi, wala hauwezi ukaziita official tournaments. So tukiachana na hiyo terming official tournament, tukirudi kwenye hoja kuu, Simba ladha anaenda kuipata hapa, ama ni tathmini ambayo mwalimu anaenda kuifanya hapa, ni reaction ya wachezaji wake kwenye michezo ambayo itakuwa ina essence ya ushindani ndani yake. Leo ukimwangalia Mwembe Makumbi ambavyo wamepanga kuuma meno hiyo kesho dhidi ya Simba, wachezaji wa Mwembe Makumbi I am sure usiku huu kuna namna ambavyo watakuwa wanaisubiri kesho ikuche, yani kwa namna moja au nyingine, ili waende wakawaonyeshe Simba wana kitu gani. Kwa hiyo ni namna gani sasa ambavyo wachezaji wa Simba watakuwa na react kulingana na huo ushindani watakaokutana nao kwenye huo mchezo wa kesho. Mwalimu akikaa anafanya tathmini yake pale, okay, kumbe nikimpanga Awesu Awesu kwenye game za kimashindano ana react hivi. Joshua Mutale Budo kumbe bwana huyu waga na react hivi. Sijui ni Jonathan Sowah kuna namna anaweza ka react. Sijui ni goalkeeper wangu Hussein Abel kumbe mechi za kimashindano huyu mwamba anaweza akacheza hivi. Kadri michuano inavyozidi kwenda mbele, ushindani unazidi kuongezeka na tathmini ya mwalimu pia inazidi kuwa clear and clear and clear kwamba sasa yatakapoisha mashindano, atakapokuwa anapeleka ripoti ya usajili kwa viongozi, anakuwa yeye mwalimu amefanya tathmini ya kina sana ya kuwaona wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, amewafanyia tathmini training ground, lakini pia amekuja kuwafanyia tathmini kwenye mechi na kujua ubora na udhaifu wa mchezaji wake katika hali ya kushindana kwenye mchezo rasmi. So ni muda mzuri wa Simba wao binafsi kumuunga mkono mwalimu kuhakikisha kwamba at least mwalimu anakutana na mazingira rafiki ambayo yatamwezesha kufanya kazi yake vyema.
Sawa, ni kuelekea katika mechi hii hapo na nafasi ya Simba katika michuano ya Mapinduzi 2025. Msajigwa, leo ligi kuu ya wanawake imeendelea na mbio za ubingwa zinaendelea kuchechemaa. JKT Queens.